إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبر فقال: من صاحب هذا القبر؟ فقالوا: فلان. فقال صلى الله عليه وسلم: ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم. رواه الطبراني في الأوسط وصححه العلامة الألباني. عباد الله، صحابة أبو هريرة رضي الله عنه atusimulia tukio lililotokea masahaba wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akaona kaburi, akawauliza masahaba wake, man sahibu hadha alqabr, ni nani aliyezikwa katika kaburi hili? Qalu fulan, wakamtaja mmoja katika wao aliyezikwa katika kaburi lile. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazito, na ni uhakika ambao wengi kati yetu sisi tutaukuta. Qala rak'atan, rak'a mbili za swala, ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, raka mbili aziswali zapendeza zaidi kwa huyu aliyezikwa hapa kuliko kilichobakia katika dunia yenu. Bimaana atamani lau kama atatoka katika kabri lake ili aweze kuswali raka mbili peke yake, ambazo wengi kati yetu sisi hizi raka mbili za sunna pengine tukadharau na kuona kuwa si chochote, lakini kuna watu ambao tayari wako makaburini watamani lau kama watatolewa siku moja peke yake, waregeshwa katika hii dunia ili kuswali raka mbili zapendeza zaidi kwa wao kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala uhakika huu ameuzungumza katika aya nyingi katika kitabu chake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: hatta idha jaa ahadahum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka anapomjia mmoja wao mauti, qala rabbi irji'un, atamuomba Mola wake, ewe Mola wangu mlezi, nirejeshe duniani, nipe muhula na muda, la'alli a'malu salihan fima tarakt, hakika nitafanya mema siyo yale niliyoyawacha. Atamani lau kama atapewa muda ili aongeze katika mema yake, lakini hata upata muda kama ule. Ibadallah, Wakosefu wanapofikiwa na mauti wakaiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watatamani kurejea katika huu ulimwengu. Au taqula hina tara al'adhab law anna li karratan fa akuna min almuhsinin. Au nafsi itasema pale itakapoona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama nitapewa muda wa kurejea duniani ili niwe ni katika watu wema. Lakini uko wapi muda huo? Anapoondoka mja katika huu ulimwengu haregei. Ibadallah, mfano wa hii dunia ni kama mtu aliyelala akawa katika ndoto nyingi, pale anapofikiwa na mauti ndiyo akaamka, lakini ameamka katika wakati ambao hautamsaidia chochote kuongeza chochote katika amali yake. Kwa ni juu ya kila mmoja wetu awe atajiandaa kwa ajili ya ile siku atakapokutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumeandaa nini kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake ametuonya na kutuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، katika huu hai wa dunia mengi twayajua sisi katika amali njema, lakini ni uchache ulioje wa kutekeleza kwetu sisi. Watu watakapoondoka katika huu ulimwengu watakuwa wayakumbuka mengi katika yale walioyawacha katika huu ulimwengu, watamani kuyafanya, lakini hawana muda wa kuweza kuyafanya yale wanaoyatamani baada ya kuondoka duniani. Kuna amali ambazo ni sahali kwa Muislamu kuzifanya amali hizo, lakini muda mwingi wapotea katika upuzi, bali wakati mwingine katika mambo ambayo hayana faida yoyote, ni madhara kwa mwanadamu. Kwa mfano, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika amali za sahali kabisa, lakini ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa mno. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه الإمام مسلم. Sikiliza ajiri kubwa hii kwa amali sahali kabisa ambayo wengi wetu tuko katika ghafla, wakati wapita bure bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la an aqula subhanallah, mimi kuisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kilichopigwa na jua siku hiyo, bimaana kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na baadhi ya wanaovyuoni kuieleza hii hadithi wasema hakukusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia, kwa sababu dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali amekusudia kuliko kutoa sadaqa kwa kila kilichoko katika hii dunia. Bimaana lau kama angepewa dunia na vilivyomo ndani yake akavitoa sadaqa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ajiri yake ni kubwa, lakini haifiki ajiri ya mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ni ajiri kubwa sana. Muda mwingi ulioje unaopotea wakati mtu aweza kutamka matamshi sahali kama haya akapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakinahu alajz, ni uvivu wa wengi kati ya watu, waliyadhu billah. Hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال, siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alf hasana? Swali la ajabu sana, hivi ashindwa mmoja wenu awe atachuma kila siku mema 1000? Fasalahu sailun min julasaihi, mmoja katika masahaba waliokuwa wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza na kusema, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin ya Rasulullah, vipi aweza kuchuma mmoja wetu mema 1000 ya Rasulullah? Qala yusabbihu mi'ata tasbihatin fayuktabu lahu alfu hasana au yuhattu anhu alfu khati'a. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akiwa atatamka subhanallah mara 100, mara 100 peke yake, ataandikiwa mema 1000. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, kila jema moja unalolifanya walipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mara 10 na zaidi. Au atafutiwa makosa 1000 kwa yeye kusema subhanallah mara 100 peke yake. Ibadallah, ni ajiri nyingi sana, na ahadithi zinazozungumzia masuala haya ni nyingi mno, lakini ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja daima atakikana muombe Allah kwa kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amwezeshe kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wengi kati yetu sisi tutajuta kesho siku ya Kiyama tutakapoona ajiri kubwa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na wepesi wake, lakini muda ulipita mrefu tukawa wapungufu katika kutekeleza ibada hii. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا.